Vile walivyosema ndivyo watafanya. Because we are a country of the rule of law. And I want to advise our friend Raila Odinga. Mimi na Musalia kura ya 2017 tulikuwa na mzee Raila. 2013 mimi nilihangaika na yeye kwa court. Tukasukuma gurudumu, kura hazikutosha. Even as it was clear haikutosha, akasema imeibiwa. 2017 same thing. 2007 same thing. 1997 same thing. Kweli hata kama hii ni balaa inalenga tu wewe peke yako. Hii mambo lazima tuchunguze. And I want to advise our brother Raila because Kenya hii ni ya sisi zote. Sisi ambao tuko kwa serikali tumekuwa upinzani na wewe. Relax my brother. Relax. Wewe ulienda kotini ukaambiwa hukushinda. Ukasema sikubali lakini nitaheshimu. What you are doing now is the complete opposite of what you promised. Na sheria ya nchi itatekelezwa. You must be now writing the final chapter of your legacy. Kama unataka Wakenya wakukumbuke kwamba mwanasiasa ambaye hata siku moja hakubali matokeo ya kura ni laana kwa familia yako. Una watoto watasimama kura, wajukuu watasimama kura. Don't give them a profile. Na vile hii maandamano inaendelea, ndugu zangu, watu ya Mulembe tunawatolea kofia. Tunasema hongera, focus on developing our country. Mvua imekuja, enda kwa mashamba tulime, tupande chakula. And Prime Minister, we want to tell you the only way of reducing the cost of food is by improving production, not by going to the streets with stones and sticks. It won't. Lazima tuelewane kabisa. And don't make too many enemies at the same time. Umetusi Ruto, unatusi serikali, sasa naona unarukia mabalozi. Jana nimeona unasema balozi wa Amerika sijui amefanya nini. Leave ambassadors alone. They're friends of Kenya. That's why they're here. And if they don't agree with you, it's because they know the facts. Wale mabalozi wote tulikuwa nao Bomas of Kenya waliona what happened. They saw the outcome of the elections from Chebukati. That's why they are not interested in you, if you don't know. Now you should know. And I want to urge the retired President Uhuru. You are the only retired president we have in Kenya today. Mzee Kenyatta babako alilala. Mzee Moi alilala. Mzee Kibaki alilala. Sasa wewe Rais Uhuru mstaafu, you should be the number one elder statesman in Kenya who can call the country to order when things are going wrong. Why are you maintaining a conspiracy of silence? Why are you maintaining a conspiracy of silence? Why? Because you are conflicted. And because you are conflicted, you are compromising terribly your own legacy. When the history of Kenya is written, you will be in an ignominious paragraph at the end of the story. As a man who, when he was required to do something, did nothing. That's not good for you, my brother. Stand up and be counted. You will be the best ex-president of Kenya if today you go to the TV and say, Wakenya wenzangu, mimi nilimaliza kazi yangu, I left a peaceful country, I want a peaceful country. Raila, go back home. Sisi hatutafuatana na ile kelele inapigwa, tutatafuta mwenye kelele. And we know mwenye kelele. That is what we look for. And Kenyans don't want to have trouble. Hata juzi walipovamia shamba yako, I was one of the first to condemn it. Because we want to respect property of Everybody in Kenya, even people we don't agree with. We want to make sure Kenya is peaceful. Na sisi watu ya Mulembe, Deputy President, si hiyo mambo hatuko. And Prime Minister Raila Odinga is profiling his community for no reason. Because ukiona Kisumu inawaka Jumatatu, inawaka Alhamisi. Inawaka Jumatatu, inawaka Alhamisi. Huku sisi tunapanda chakula. Mount Kenya wanafungua maduka. Nyeri maduka yanafunguliwa. Mombasa imekataa. Kalonzo anakuambia twende Ukambani, maduka imefunguliwa. Look back, my brother, and see whether you are not being led down to a cul-de-sac. Na utafika huko ujione uko peke yako. Na hii si mzuri. Kwa hivyo tukisimama hapa leo kwa hii maombi, tunataka kuambia wale Wakenya ambao hawatosheki. Kura iliisha, matokeo yalitangazwa, Wakenya wamechukua nafasi yao. Sasa wewe ukiendelea kusema ulishinda na kura milioni 2, where is the evidence? Fungua server. President Ruto under the constitution has no capacity or ability to either keep the servers or open them. The servers were opened on the instructions of the Supreme Court. Na iko kwa judgment yenye mawakili wako walikuweko. That knocks down your second argument. Your third argument, the cost of food. The cost of food will come down on production increasing, not on rioting and demonstrating. The next one, tunataka tuongee. There is no problem talking, but Honorable Raila Odinga, you must recognize the legitimacy of President William Ruto's government before we sit down to talk. If you say we are illegitimate, then we have no business talking to you. And I want to beg of our church people, because I saw you talking to Mheshimiwa Raila Odinga. We have no problem with that. Just tell him to recognize that we went to elections, you cast your votes, the votes were counted, they were tallied, results were announced, and a winner was declared. Once he agrees to that, we will go to talk to him anywhere and everywhere on anything and everything except the legitimacy of our government. Hivyo tu ndivyo itakuwa. Kwa hivyo sisi tukisimama hapa, nikimalizia, tunaomba Wakenya popote walipo, vandu va Mulembe, hata ndugu zetu hapa Kisumu, nyinyi msifikiri ndugu yetu Raila akikula na nyinyi mnashiba. Hapana, kila mtu lazima ajimudu. And a good leader everywhere in the world asks his people to live for him, not to die for him. We are hearing people saying, people will die for me. You are not a leader, you are a killer. People must live for you. And you must leave people better than you found them. Lakini ukisema mtakufa juu yangu, tutahesabu makaburi mpaka lini? Wacha nimalizie hapa kwa kuomba tena watu ya Mulembe. Hii maombi tumeanza Faruk, from here twende Bungoma, twende Trans Nzoia, twende Busia, twende Vihiga, ili jamii ya Mulembe, jamii ya Iteso, jamii ya Sabaot, sisi zote tunaishi upande hii, tujue ya kwamba we have no spare country. We have only one president at a time, and that president is William Samoei Ruto. Omanye semukhebula Raila nikakhupa liteki namwe mwebilila mukhebulila namubolela ndi sinu. It will be noisy, it will be messy, it will be unhelpful, and it will have casualties. Munakumbuka? Sasa casualty amekuwa ni nani? Murio muno wela mulindeko.